Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kuhusiana na Mbosso Khan. Bana, tunafahamu ile trend ama wimbo wa taifa kwa saa hii hapa ambao ni wimbo wa Power ambao una trend huko mitandaoni na kila mtu sasa hivi ukipita kila kona utakutana na Power. Jamani, wimbo huu umemfikia Rais wa Zanzibari Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo siku ya jana bwana Mbosso alienda kutumbuiza katika familia ya Mheshimiwa Rais huyo wa Zanzibari na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na Power bwana imeweza kumshika kweli kweli na akionesha ameuhusudu kwa namna gani kwa kucheza wimbo huu akiwa na familia yake katika shughuli ya harusi ambapo ilikuwa ikifanyika huko Zanzibari. Bana, wimbo huu bwana ni wimbo mzuri sana na nataka nikuulizeni tu labda Waswahili wenzangu katika hili, wimbo huu wa Power tunakubaliana kwamba ndio wimbo wa taifa kwa saa hii? Majibu mtaniwekea hapo kwenye comment, lakini kabla ya kwenda moja kwa moja kukupa kionjo cha Mheshimiwa Rais namna gani alivyoserebuka wimbo huo wa Power, basi tuende moja kwa moja kwenye comment tuone wadau na Waswahili wenzetu wamecomment vipi kuhusiana na mapokezi ya wimbo wa Power na ulivyopokelewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Na huyu anaitwa Mahrini Momo anasema sasa kama rais kaishiwa power, mimi ni nani jamani, katika emoji za kucheka pale. Kusema kweli saa hii kila mtu aishiwa power, ila tu tulikuwa tuwezi kusema kwamba tunaishiwa power, ila lakini tumeishiwa power na sasa hivi tumepata msemaji wa kwetu sisi kutuonesha namna gani ambavyo watu waishiwa power kwenye mapenzi. Lakini huyu anaitwa Official Baila anasema Kani Mshedede. Lakini huyu anaitwa Balkan Boy anasema mkalambe glucose, sasa kila mtu anaishiwa power. Lakini hii account ya Mbosso Khan Khan FC inasema wimbo wa mwaka Power, alafu kakatiki pale, na sisi tunakubaliana kweli ni wimbo wa mwaka ama la. Comment yako ni muhimu sana hapo chini. Lakini huyu anaitwa Abdul Sheri anasema Mbosso Khan, ila Mbosso Khan kaika emojis vya kunyosha mikono juu. Na huyu anaitwa My Martha Jesse, My Martha, Mai wa Jesse anasema all the best Khan, akaika kopa pale kubwa love. Hapana shaka tumekubaliana kwamba Waswahili tulikuwa tukimsubiri kwa hamu sana Mbosso Khan, na ujio wake umekuwa ujio wa nguvu kweli kweli. Ujio wake wa Room Number 3 umetushtua watu wengi na kuweka ile hamu ya kusikiliza nyimbo zake kwenye hiyo album ambayo aliyoiachia, na kusema kweli imekuwa na mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. Hii ni kusema kwamba Mbosso ni kipenzi cha Watanzania. Waswahili wengi wanaopenda mziki wa Mbosso kusema kweli sasa hivi watakuwa wamenyiritika, nafsi zao zimenyiritika na kufurahika kwa sababu ya nyimbo nzuri ambazo zipo katika hiyo albamu ambayo Mbosso ameiachia. Sasa comment yako ni muhimu hapo chini kuhusiana na huu wimbo wa Power. Wewe unaonaje, ni wimbo wa mwaka ama la? Kama rais mwenyewe kaishiwa power na sie nani tusiishiwe power? Naitwa Mswahilina bwana, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.